Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Daraja la Kunduchi Mji Mpya lililopo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam limevunjika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na hivyo kupelekea adha kwa wakazi wa maeneo hayo, hususan wanafunzi wanaosoma shule za Mtakuja pamoja na wananchi wanaoelekea eneo la Mtongani wakikosa mawasiliano. Wananchi wameziomba mamlaka kuchukua hatua za haraka kwani mmomonyoko unaelekea kwenye makazi ya watu.
Ilikuwa daraja letu kabisa ya kupita wananchi, magari ya wananchi yanapita, lakini mvua imenyesha ya hatari, limebomoka lote, wewe wenyewe mnaliona kwa macho yenu. Bila shaka mnaona, yani kwa macho yenu mnaona kabisa daraja limeharibika sana. Ina maana watu wanahangaika na magari, sisi wenyewe wa miguu hatuna pa kupita, tunapita vichochoroni. Tukapata jambo baya kwa sababu tunapita sehemu ambayo sio salama sana.
Kikubwa hii barabara ni barabara ambayo huwa inatumiwa na wanafunzi kuelekea shuleni. Wanafunzi wa Mtakuja huwa wanaelekea hivi shuleni. Kwa hiyo wanapataga shida hata kwenye kuzunguka, wanatumia njia ndefu, wanapita hivyo. Kwa hiyo hii njia ni njia ambayo ilikuwa inawarahisishia.
Hii na takriban kama wiki 3 au kuelekea mwezi hivi, na nafikiri miundombinu kama hivi imeharibika na maji kama hivi yanavyokuja, miundombinu nyingine za maji zinaharibika. Upande huko tunakosa maji kabisa mvua ikiwa kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ni juhudi zifanyike kwa ajili ya kufanya ukarabati kwenye eneo hilo.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi katika maeneo mbalimbali wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, wakiwemo wa kata ya Nyegezi, wamepaza sauti zao kufuatia changamoto ya maji kukata kwa siku tatu, huku lawama akizipeleka kwa MWAUWASA kutowafikishia taarifa mapema. Kwa upande wake, afisa habari wa MWAUWASA Seifu Mohamedi ameeleza kuwa lilitokea tatizo la ghafla katika mradi mkubwa wa maji Mkuyuni ambalo linafanywa kazi kwa haraka.
Athari ni nyingi, tunashindwa kufua, kufanya usafi pia. Sasa hivi ukiangalia hata maji ya kupikia yamekosekana. So ni hapa tumechota kwa ajili ya kwenda tu kufanyia usafi. Basi sidhani hata kama kuoga yanafaa.
Taarifa zote zinatolewa ili tuwe tunajua moja kwa moja, hata kama maji, kwa mfano maji ya labda yanakata kesho, taarifa ikitolewa leo, nitakiwa leo nichote maji nijaze ndoo zote ambazo nipo nazo, ili kwa muda ambao maji yatakuwa hayapo. Mimi ni mwanafunzi na ukosefu wa maji kwa leo imesababisha nisiingie kwenye kipindi. Hata leo sijaingia kwenye kipindi kwa sababu maji hayapo.
Tunachelewa kupika, ile asubuhi ukija kuandaa chai inabidi uende ukatafute maji ndio uje uandae. Mchana chakula mpaka utafute maji uje.
Imetokea hitilafu ya bomba kubwa hapo maeneo ya Mkuyuni, na mpaka sasa hivi tuko hapa Mkuyuni kwenye kona ya kwenda Butimba hapa. Ukija utakuta kuna gari za MWAUWASA. Mafundi wanaendelea na jitihada kuhakikisha kwamba hitilafu inadhibitiwa na huduma inaendelea kupatikana kama kawaida.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafugaji wa mifugo jamii ya ndege wameaswa kuwa makini na uwepo wa magonjwa yanayoshambulia mifugo hiyo, hususan kuku ambao kwa sasa hushambuliwa na magonjwa mafua na nimonia. Hali ya baridi inayoletwa na mvua zinazoendelea zinaweza kupelekea athari kwenye ufugaji, ambapo wafugaji hao wanatakiwa kuwa karibu na madaktari wa mifugo.
Wafugaji wengi, wafugaji sio wengi, wote wanatakiwa wachukue tahadhari sana katika mabanda yao kuhakikisha kwamba hakuna uwezekano wa maji kuingia. Ukiachana na maji kuingia, kuweza kupaziba vizuri ili kupunguza baridi na hali ya hewa unyevu unyevu ambayo husababisha mafua na magonjwa ya kuharisha.
Kwa hali ya hewa sasa hivi soko ni changamoto kutokana na mabanda mengi yameharibika na mvua. Wakulima, wazalishaji wa vifaranga tumestop kidogo kutokana na uzalishaji ulikuwa mgumu.
Naomba tujitahidi sana kuweka mabanda yetu vizuri yasiweze kuvuja kwa ajili ya mvua, ili kuku asiweze kupata magonjwa. Tuweze kuwa karibu pia na madaktari wa mifugo ili waweze kutuangalizia mahitaji yetu ya kutibu kuku wetu kama mnavyowaona.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni Agnes Kibona. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.
Sasa.